Kajifunika, ikafika sehemu ya kujifunika kwa damu ya Yesu. Yaani najifunika kwa damu ya Yesu, nafanya tu hivi, yani nilikuwa siwezi, yani siwezi.
Yeah.
Alafu hata nisipojifunika, dadi sasa akatoka akanigusa kichwa hivi. Alivyoenda kunigusa hivi, nikafanya shingo hivi, mkono kunifikia.
Mm. Yeah.
Tukatembea.
Mm.
Tukaenda, tukapanda gari, tukafika nyumbani.
Mhm.
Kaanza kuniuliza, ulikuwa unajisikiaje?
Mm.
Nikashikwa na hasira usiku huo.
Nani akashika wewe? Mhm.
Fimbo yangu imeshaunguzwa, yani sina chochote sasa, nimebaki tu na kale kaupanga, afu kale kaupanga hakana nguvu sana.
Mm.
Fimbo ile ndio ilikuwa na nguvu.
Mhm.
Kasema sasa upanga ni ufanyeje?
Yeah.
Takiwa nitengeneze kitu.
Mm.
Nikachora nyoka chini, nikachukua ule upanga nikakata ile nyoka, ile ikawa nyoka kabisa.
Okay.
Nikamtuma ule nyoka nikamwambia, nyoka nenda kwa babangu kamwambia akupe nguvu niletee.
Mhm.
Nyoka kufika mlangoni, akashindwa kupita mlango huu wa huku
Mm. Mlango upi? Apite ili atoke. Mhm.
ili aende, akashindwa.
Mm.
Akaja akarudi tena kwangu, kaambia utatokaje? Nikakumbuka kuna pembe nilikuwa nimeliweka chumbani, kamwambia yani jivingirishe hapo utoke, ile pembe itakusaidia.
Mm. Mm. Mhm.
Ndo hapo akatoka akaenda, akapewa nguvu akaniletea.
Mm. Mm. Mhm.
Kajisikia vizuri kidogo, nikaondoka. Ndo nikaenda nikapewa tena nguvu, nikajaziwa jaziwa jaziwa zikawa nyingi.
Tuelezee mazingira ulivyoenda na namna ulivyojaziwa nguvu.
Yaani ile nyoka alivyoniletea nguvu ilinisaidia mimi kuondoka.
Mm. Na kusafiri. Mhm.
Nikaondoka.
Mm.
Nilipofika huko nikajaziwa nguvu.
Mm.
Nikasema siwezi nikaenda nyumbani, naenda kwa babu.
Mm.
Nikaenda kwa babu, nikamwambia babu, na yani nasikia nimechoka, siwezi nikaenda nyumbani, peleke.
Mm.
Akanipeleka, akanifikisha mpaka hapo, akarudi hapa hapa nyumbani, akarudi.
Wapi? Mhm. Mm.
Alivyorudi sasa, na alivyofika huko
Mm.
akaumwa, yule mbabu akaumwa.
Mm. Mm.
Sasa alivyoumwa shingo
Mm. Ika?
ikakataa, yani haifanyi hivi haifanyi hivi, akaumwa.
Haigeuki yani. Mhm.
Alivyoumwa watu wakaanza kusema babangu ndo kamroga, yani babangu ndo kamroga huyu huyu.
Mm. Babako yupi? Huyu wa kawaida.
Akasema eti wamemroga mara sijui ni nini, wakaanza kumsingizia babangu kesi.
Mm. Mm.
Maana babangu yeye akinunua chochote, hata yani akinunua hata gari inawauma, anaanza kusema mara babangu yupo kwenye filimasoni, mara nini nini.
Mm. Mm.
Sasa ndivyo alivyoumwa akasema babangu ndo kamroga.
Mm.
Sasa siku moja akatega mtego, akamtegea bibi yangu mtego.
Mm. Nani akamtega?
Babu huyo akamtegea bibi yangu mtego ili bibi yangu akinasa pale ananilii aumie ateguke mguu.
Aha. Mm. Babu bibi naye alikuwa mchawi?
Amna, bibi yangu sio mchawi.
Aha.
Sasa bibi yangu
Mm. Mm.
akatoka nje. Alivyotoka nje, akatoka nje akasimama mlangoni, akarudi tena ndani.
Mm. Mm.
Asubuhi yake akaja, kumbe ile dawa ilikuwa bado haijafanya kazi.
Mm.
Alivyofika pale,
Mm.
ile ile dawa yake ile aliyoweka ndo yeye ikamuumiza tena yeye.
Yeah. Yeah. Babu.
Aliumwa akaletwa mpaka huku Mwanza na watoto wake, kaumwa.
Mm.
Baadaye tena akarudishwa akaumwa, akasema babangu huyo huyo ndo kamroga.
Mm. Mhm.
Ndo hivyo. Sasa ndo siku moja sasa, siku saa ya mtihani, nibaki kama siku 3 za mtihani.
Mm. Yeah. Mm. Mhm. Mtihani wa level gani?
Mtihani wa kumaliza darasa la 7,
Yeah.
ikabaki kama siku 3. Nikasema siku 3.
Mhm. Mm.
Dadangu akaja, akaanza kunifundisha, akamwambia dada, nini unanifundisha sielewi chochote.
Yeah. Mm.
Yaani mimi hata vitu ambavyo mami kanifundisha sijaelewa, yani sijui hata naenda kufanyaje mtihani.
Mm.
Sijui chochote.
Mm.
Kaniambia nenda tu nitakuombea, we nenda.
Mhm.
Yaani nilipofika pale kwenye mtihani, maana nguvu zangu zingine zilikuwa zimeshatolewa. Yaani nilikuwa nimebaki tu mimi kama mimi.
Yeah.
Nilipofika kwenye mtihani, yani kwa nimechoka. Nikasema hivi, siwezi hata nikafanya chochote, mtihani upo mbele yangu, na waangalia TV sijaandika chochote.
Okay.
Sema sasa nitafanyeje? Nimgeukie huyu msimamizi akawa amekaa hapo mbele. Sema Alafu msimamizi alikuwa ananiangalia, hataki hata niangalie huku pembeni. Nikaweka nafsi yangu hapo, ndio ikawa inafanya mtihani. Kaenda pale mbele. Msimamizi nikamweka chini hapo, chini ya meza, afu mimi ndo sasa nikakaa juu hapa.
Okay.
Bora hata nikae hapa nitulie. Sasa mimi, yani mimi ndo sasa nikawa msimamizi, msimamizi yuko chini afu mimi niko juu.
Aha.
Yaani nikasema sasa mimi sasa ndo nikaanza kuhudumia chakula cha wasimamizi, mimi nakula, msimamizi yupo pale pale chini.
Yeah.
Yeye amekaa.
Okay.
Breki mimi ndo naenda, msimamizi yuko pale pale nakusanya mitihani nini, ndo hivyo. Mitihani ikaisha, ndo hivyo. Matokeo yalivyorudi ndo hivyo, alirudi rudi vibaya. Kwa hiyo ndo nilikuwa nimefeli kwa hilo.
Kwa ukafeli. Kwa hiyo walikufelisha wale watu wa uchawi au inakuwaje?
Ni hao hao ndo walikuwa wamenifelisha.
Kwa sababu uchawi pia walikuwa wanaweza kukufanikisha na ukafaulu. Au ulikuwa umeanza kupishana nao?
Maana nilikuwa nimeishiwa nguvu, saa zingine nilikuwa siendi kwenye kikao. Ndo hivyo.
Aha.
Sasa matokeo yalivyorudi, kuna siku nilikuwa nimefanya kosa. Yaani nilikuwa naangalia TV, sasa TV yenyewe inazingua mara mascribe. Nikaenda nikachokonoa king'amuzi. Sasa nilivyochokonoa, nikakiweka vibaya. Mami hadi wakaja. Siku alikuja mapema, muda tu kama huu jioni jioni. Wakaja. Wakaniuliza kuna nini? Nikamwambia sijui chochote, mimi nilikuwa nimelala. Sijui chochote. Akatokea babangu akaniambia usiseme chochote, ukisema chochote nitakuua.
Baba yupi?
Huyo huyo wa kuzimu.
Alitokea hapo?
Akaniambia usiseme chochote, akatoweka. Nikamwambia sijui. Akaanza kunitandika kwenye fimbo tena. Itabidi tu niongee.
Mama akaanza kukutandika au baba?
Yaani walikuwa wananitandika wote.
Nyumbani sasa hapa kawaida ile.
Baba ananitandika huku juu, mama ananitandika huku chini. Kanitandika ya kwanza, ya pili, alafu kila mtu ana fimbo yake. Nikasema niongee tu hapa hapa, nisipoongea leo nitauawa. Alafu mami na dadi walikuwa na hasira. Maana nilikuwa nimeshafanya makosa mengi, kazi zote walizoniachia sijafanya, nilikuwa tu nimelala.
Yeah.
Akaanza kunitandika. Akaniambia ndio maana umefeli mtoto mjinga wewe. Wewe unataka tukupeleke wapi? Yaani nikajikuta nimeropoka kwamba sio mimi. Ni wakina nani? Mami na dadi wakashusha fimbo chini, sasa wakaanza kuniuliza. Nikasema kila kitu. Yaani kila kitu nikisema. Mpaka yani dadi akaanza kunishangaa. Wewe au mwingine? Ni mimi kweli. Ndio hivyo. Hata mchungaji alipokuja hapa, mchungaji alivyoumwa, ni mimi ndo nilikuwa nimesababisha hayo yote.
Yeah.
Hivyo tunahangaika nayo, kumbe wewe yani wewe unafanya tu. Yani dadi akakasirika. Akasema sasa tunakupeleka wapi? Ndio hivyo akawa amenivumilia tu hivyo. Tukaongeza kuishi, lakini tulikuwa tuchelewi. Maombi ya Alhamisi tulikuwa tunashiriki.
Yeah.
Jumapili tulikuwa tunaenda. Tulikuwa tunahudhuria hivyo hivyo, ndo tukafikaga kambi ya Patmo hiyo. Tukaenda sasa, mami akanituma, nenda, nenda, nenda na wewe.
Yeah.
Nilivyoenda nikamdanganya. Mami, mchungaji kasema haina shida, haina shida. Akanishika mkono, twende. Ndo tukaenda kwa huyo, ndo akaongea sasa, ndo tukaenda madhabahuni. Nilivyoenda madhabahuni, yani nilivyoanza kuombewa, Nilivyoanza kuombewa nikasikia kizunguzungu. Nilikuwa nasikia moto, yani kama vile kuna kitu fulani hivi kinanitoka, afu nilikuwa nasikia maumivu kichwani.
Yeah.
Nilikuwa nasikia kichwa kinauma, yani mwili wote ulikuwa unauma, nilikuwa nasikia yani moto fulani hivi unanichoma. Alivyonilisha yale mafuta mekundu, yani yale mafuta mekundu akanilisha kichwani, nikajua yani kama vile alikuwa ananimwagia maji ya baridi, yani maji ya baridi. Afu nikaanza kukumbuka babangu yule alimwagia maji ya moto. Afu sasa hapa anamwagiwa maji ya baridi. Kuna nini? Nikasikia kichwa kama vile kinataka kupasuka hivi, yani kitu kinatoka.
Yeah.
Nini hichi? Baadaye nikaona babangu sasa akasimama mbele yangu ananiambia, mwanangu umeniacha mwenyewe, mwanangu. Analia, akatoweka hapo hapo. Nini hichi sasa?
Yeah.
Nilivyoondoka pale madhabahuni, nilikuwa bado na maumivu, yani nilikuwa natembea tu, yani najitahidi, nilikuwa na maumivu. Hata nilipokuja nyumbani, yani nilikuwa na maumivu. Ndio tukaongeza kusali.
Nasikia.
Alafu sasa tukiwa tunasali kuna mtoto wa jirani hivi.
Yeah.
Naye kumbe alikuwa na mapepo hivi. Sasa yale mapepo akitoka kule, yale mapepo alikuwa ananiongezea nguvu. Yaani mapepo yakuwa ananiongezea nguvu mimi. Yakiniongezea nguvu naona kama vile yani yananitibu, lakini ananiongezea yani uchungu sasa, yani naongeza kuwa hali inaongeza kuwa mbaya.
Alikuwa anakuongezea nguvu wewe ukiwa wapi?
Hapa hapa nyumbani. Yeye yupo kwa jirani hapa.
Baada ya kuwa umeombewa umemaliza.
Maana sisi tukiomba huko waga tunaombaga kwa sauti, yani majirani wanatusikia. Sasa mapepo yake hayo waga yanalipuka. Akilipuka ananiongezea mimi nguvu. Sasa ndo tukawa tunasali hivyo hivyo kila siku. Yaani nilikuwa nasikia maumivu, lakini mama akiniuliza nilikuwa namwambia niko tu vizuri. Niko tu vizuri. Kuna siku nabii alivyosema kwamba eti nitatapika afu mengine pia nitaharisha. Kuna siku tumbo likawa linauma, yani nilikuwa nalia. Mama akaniita nikaja tu, yani nilikuwa natambaa kabisa nikaja. Nilikuwa nalia. Alivyonipa tu mafuta ya upako na maji nikanywa nikatapika. Kila kitu ambacho nilikuwa nimekula nikatapika. Akaniambia, unajisikiaje? Nikamwambia yani tumbo, nilivyotapika tu tumbo likaacha kuuma, hali ikawa nzuri sasa.
Yeah.
Siku nyingine sasa dadangu sasa alivyotoka shuleni akaja, afu huyo mchungaji ambaye nilimuuguza, yani alivyokuja akaja tena na upako mkubwa, yani mwingi.
Yeah.
Akaja akaniambiaje, bado sijakufungua, kaa hapo. Nikakaa, dadangu akakaa hapa mbele, mimi nikakaa nyuma. Akimwambia ile nasikia kama vile yani dada ananichoma hivi, yani ananichoma, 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 ananichoma. Nikashindwa kuvumilia, nikaanguka, nilivyoanguka nikamwangukia. Yani nilivyoanguka nikaanguka, afu dada akaja juu hivi. Ndio hivyo, yani nilivyoanguka nilikuwa sielewi chochote kinachoendelea.
Okay.
Mchungaji alisali siku hiyo hadi kafika usiku. Ilipofika usiku sasa mchungaji tena akawa anasali, anasali, anasali. Yaani maombi yale yalikuwa yananichoma, yani navumilia tu yani. Maombi yalikuwa yananichoma.
Yeah.
Nasali na nilikuwa najitahidi tu kusali hivyo.
Yeah.
Namwambia Mungu, Mungu nisaidie niache kusikiliza hii hali hivi.
Yeah.
Yaani usiku sasa nikaenda kulala. Nasikia kama yani kama vile kuna kitu kinanitoka hivi. Yaani kama vile kuna kitu kinanitoka. Kitu yani kitu kigumu kinatoka kwenye mwili wangu.
Yeah. Yeah.
Nikaamka nikaanza kusali sali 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 sali, kafika miguuni huku. Nasikia kama vile yani kuna kitu kinaning'ata, yani kama nyoka fulani hivi ananing'ata miguu, naumia. Nikasema hivi hali itaniisha lini mimi? Mchungaji akasema yani leo kuweni na amani, nimetoa kila kitu, leo kuweni na amani.
Yeah.
Nikakumbuka yale maneno ya mchungaji aliyosema, kuweni na amani. Sasa mbona kuwa na amani alafu mimi siwi na amani hivi?
Yeah.
Nikaamka nikaanza kusali. Maana tulikuwa tunaamka saa 8 tunasali. Ikifika usiku saa 8 tunasali.
Okay.
Nikaanza kusali.
Yeah.
Nikasali, bahati nzuri kikanitoka kabisa, kikatoka. Kasikia vizuri, nikalala vizuri mpaka asubuhi. Ndo hivyo nikawa hivyo. Kwa hiyo toka siku hiyo nilivyoenda madhabahuni nikaokoka, japokuwa nilikuwa nasikia maumivu bado, lakini nilikuwa nimeokoka.
Yeah.
Kwa namshukuru Mungu mpaka leo najisikia vizuri, sisikii hali yoyote.
Una miaka mingapi sasa?
Sasa hivi na miaka 14.
Miaka 14. Sawa. Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkuu zaidi, ambaye uwezo wake ni wa viwango vya juu zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo tumejifunza vingi toka kwa binti hapa, lakini mkono wa mwisho kabisa kuhusika ulikuwa ni mkono wa Mungu. Kwa hiyo inawezekana uko hapo unapitia changamoto nyingi, lakini labda ni za namna hiyo pia. Una hofu, itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Kimbilie Mungu. Kwa Mungu ndo kuna kila kitu na ndo kuna solution ya kila kitu. Sawa. Sasa wakati yule baba wa kule ambaye alikuvika ile nini ile akakwambia wewe ni malkia. Katika taratibu ukiona kuna mfalme ujue kuna malkia. Ukiona kuna malkia ujue kuna mfalme. Wewe hicho kilikuwa tu ni cheo au ilikuwa kuna namna yoyote nyingine ambayo imefanyika mpaka wewe kuwa malkia?
Yaani alivyoniwekea yale maji akaniambia, haya maji unatakiwa utoe kafara au uchague kuwa malkia. Kwa umalkia wangu ulikuwa yani sio malkia wa kuwa na mfalme, ulikuwa ni malkia ni ya kufanya matukio.
Matokeo.
Matukio, yani matukio makubwa makubwa. Ndio hivyo.
Ah, okay. Sawa. Kwa hiyo kuna umuhimu sana pia wa kuwa makini katika familia, kwa sababu unaweza kuwa na mtoto ndani lakini huwezi kujua nini kinaendelea. Ukikaa naye wewe ndio hivyo, kuna vitu unaweza kuviona, labda kuna vitu haviko sawa na inabidi unachunguza mtoto wako pia. Lakini ni kuna hatari pia mtoto wako akienda kulelewa sehemu nyingine, kwa sababu huwezi kujua kule unayempelekea kumlea ni nani, hata awe ni ndugu. Usipende watoto wako walelewe na mtu mwingine tofauti na wewe, kwa sababu watoto ni wa kwako. Kujitahidi kwa namna yoyote ile wawe chini ya uangalizi wako, kwa sababu ukiangalia kwa mfano huyo binti, wazazi wake walikuwa wamempeleka kwa babu na bibi kule. Sasa kule ndo mambo yalikuwa yameharibikia kule. Na ukiangalia picha nzuri ya kilichotokea hapa ni kuwa wazazi sababu walikuwa wako na Mungu, waombaji, watu wa kusali, ndio ambao walikuwa pona pona yao. Lakini huwezi kujua, pengine wangekuwa ni wanadamu wa kawaida, wako mbali na Mungu, labda leo wangekuwa wamekufa nini, huwezi kujua, mambo yao yangeharibika mengi. Kwa hiyo kuna umuhimu pia wa kuwa na karibu na Mungu, kwa sababu ukiwa karibu na Mungu manake utakuwa protected, kila kitu chako kitakuwa kiko okay, kiko sawa. Kwa hiyo kuna vitu muhimu pia vya kuvizingatia. Ulituambia kwamba kuna wakati mamlaka uliokuwa nayo ulikuwa hata babu unaweza kumpiga makofi, kumwamrisha nini. Iliwahi kutokea hiyo? Ilitokeaje? Visa vilikuwa ni nini?
Yaani kuna muda mwingine na yeye alikuwa na kama vile anataka niamrishe amrisha nipeleke haraka haraka. Muda mwingine nimechoka ananiambia twende, niambia sitaki kwenda, twende, sitaki kwenda. Akiniambia hivyo nakasirika, maana nilikuwa na roho mbaya. Nakasirika, nikikasirika naweza nikampiga kofi, alafu nikimpiga kofi yani hasemi chochote, maana akisema chochote naweza hata nikamuua, maana nilikuwa na roho mbaya.
Okay. Ah. Kuna wengine ambao uliwahi kuwaua labda wako tofauti. Yeah.
Bado, lakini mtu labda
Tofauti na wale uliowaua kwa kuwachomea kisu nini. Wengi tuambie bana, usitufiche. Hamna anayekuona hapa, unaficha nini?
ni hao wanawake labda ambao tulikuwa tunatoa kafara ili mlango ufunguke.
Yeah.
Ni hao ndo niliwaua kwa mikono yangu.
Hakuna ndugu, rafiki yote mwingine? Make kuna wale wengine ambao uliwaelezea, wale wa ule mama jirani alikuwa mchota kwenye kisima sijui hivyo. Wengine hakuna.
Labda mama yangu ndo ni, yaani kupitia mimi alifariki, lakini sikumuua moja kwa moja, lakini kupitia mimi ndo kifo chake. Yaani niseme moja kwa moja nilimuua mimi.
Mama yupi?
Mamangu, maana babangu na mamangu waliachana. Sasa walivyoachana, baba alimuoa mama mwingine. Sasa ndio huyo mama alikuwa anatulea, ndio huyo.
Ambaye ilikuwa wapi hiyo?
Ilikuwa ni hapa hapa.
Mama mwingine, sio huyu.
Sio huyu.
Huyo mama mwingine ndo mzazi au sio wa kulea?
Ni wa kulea, alitulea.
Aliwalea. Kwa hiyo huyo ndo alifariki. Kifo chake kilikuwaje?
Aliumwa, yani yale madawa ambayo nilikuwa nampulizia ndio alimpelekea kuchanganyikiwa, akaumwa, akaumwa, ndio kulikuwa hamna jinsi, akafa.
Huyo alikuwa ni aliolewa na nani?
Aliolewa na baba yangu.
Na baba yako. Kipindi cha nyuma. Ah, okay. Sawa. Sawa, kwa tuko hapa pembeni ulipo hapo, uko Arusha, uko Moshi, uko Mwanza, Dar es Salaam, kwenye joto jingi, uko popote pale, uko nje, uko wapi, pengine kuna watu unajua wapo huko, wana simulizi, wana mapito, wana shuhuda, wana story, wana mikasa, wana visa ambavyo wewe unavijua watu wana hivi visa, lakini mimi kuwajua watu waliopo huko siwezi kuwajua. Kwa hiyo nisaidie nikutane nao kwa kupitia namba yangu. Namba yangu ni 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92. Tuko hapa kwa ajili ya Mungu mwenyewe na utukufu wake mwingi sana. So kila kitu ambacho tunakifanya kinakuwa ni kwa ajili yake, na ndio maana tuko hapa tunasikiliza story, tunajifunza, tunapata kujua ulimwengu namna ulivyo kwa viwango vya juu sana, lakini mwisho wake tunakuja kujua kwamba Mungu ana sehemu kubwa katika maisha yetu na yuko kwa ajili yetu. Sisi tu ndio waga tunamkimbia, lakini mimi nikwambie kitu, Mungu hawezi kumkimbia. Unarukaruka tu kwa muda kidogo, huwezi kumkimbia. Umeelewa? Yuko hapa duniani, lakini ukifariki pia utakutana naye. Kwa ni wewe. Hata ukisema hutaki humtaki, uko busy na mambo yako, ni kama unajichelewesha fulani tu hivi. Huwezi kumkimbia. Yupo. Huyo alikuwepo mwanzo, yuko sasa na ataendelea kuwepo. Kwa hiyo usijidanganye danganye, wala usijipe ile ngoja nisubiri kidogo, nipe nisubiri kidogo. Kuna watu wanafariki wakiwa watoto, wakiwa vijana, wengine wenye bahati wanafika mpaka uzee, na huwezi kujua utamalizia vipi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa karibu na Mungu, kwa sababu Mungu ni mzuri. Mungu ni mzuri siku zote, na utukufu, sifa vyote ni vya kwake, uwezo wake ni wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tunakushukuru pia kwa kuendelea kuwa na sisi. Eh bana. Sawa, tuko na mama hapa. Mama ni mzazi wa binti huyu ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa, ambaye ushuhuda wake ulikuwa unausikiliza hapa, kwa sababu alikuwa anawataja wazazi mule ndani, namna ambavyo kuna matukio ambayo alikuwa anajaribu kuyafanya, lakini namna mama alivyokuwa anamstukia, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo tuko na mama hapa, kwa atatuelezea kwa kirefu kabisa ilikuwaje, na kama mama pia ina maana kuna maisha mengine ambayo alikuwa yako hapa kwa upande wake ambayo aliwahi kuyaona kwa binti hapa. So tuko hapa pia kwa ajili ya kusikia mama aliona nini na ikawaje pia. Mzima mama?
Mzima kabisa.
Uko salama?
Namshukuru Mungu.
Mungu ni mkuu.
Amen.
Sawa. Sasa ukiwa kama mzazi, kuna tukio ambalo binti alielezea ambalo kuna siku ambalo wewe uligundua. Umeelewa eh? Na kama uko na binti basi vyanzo, kila kitu huwa kina mwanzo. Ina maana kuna wakati labda ulianza kuona hiki, kuna hiki, kuna mabadiliko fulani ambayo pengine ulianza kuyaona, haya mbona kama, ambayo yalipelekea ukagundua vitu vingine vingi. Ilikuwaje kwanza?
Kwanza namshukuru Mungu, ni kwa neema tu, nisijisifu kwamba mimi nina nguvu sana, lakini ni kwa neema ya Mungu. Binti huyu alikuwa anaishi kwa bibi yake kijijini.
Okay. Okay.
Lakini mwaka 2020 mwezi wa 11 tulipata taarifa kwamba ameanza kugomea walimu, hataki kufanya kazi za walimu mpaka wazazi wanaitwa. Niliposikia hivyo nikaona hapana, imefika wakati sasa nimchukue kwa ajili ya kukaa naye ili nimfuatilie, kwa sababu ni binti sasa anakuwa bibi, sasa anaenda kumshinda.
Okay.
Kwa hiyo nikatoa agizo, nikaonana na mkuu wa shule alipokuwa anasoma, naye akaafiki akasema itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo nikafanya uhamisho, nikaja naye mpaka Mwanza. Tumefika Mwanza tukaanza kuishi, nikamtafutia shule, akapata, akaanza kusoma.
Lakini sasa kilichokuwa kinanishangaza zaidi ni hakuna siku inapita asifanye makosa. Yaani utatoka utaenda kazini, ukirudi lazima kuna kosa. Unamwachia kazi unakuta hajafanya, una uharibifu wa vitu ndani, amefanya hiki, amefanya hiki. Yaani usema kweli, yani hakuna siku ambayo nilirudi nikasema leo sasa ni shwari. Lakini by then sikujua kama kuna issue inaendelea ya namna hiyo.
Yeah.
Mpaka baadaye sasa naenda kusali, nikirudi nakuta mambo yamebadilika. Nilipoenda naye kanisani siku moja, nilipofika wakati wa maombezi akaanguka. Kwa akili zangu nikajua, nilikuwa naamini kwamba wanaoanguka ni wenye mapepo. Kwa hiyo nikaamini ya kwamba huenda katika pita pita yake labda alitupiwa jini au nini.
Okay.
Kwa hiyo nikawa tu nakazana sasa katika maombi. Lakini siku moja tukamwalika mchungaji nyumbani. Akaja kwa ajili ya kubariki familia, kutuombea.
Yeah.
Sasa actually ilikuwa ni mimi na mume wangu. Lakini wakati anataka kuondoka nikamwambia hapana, huwezi kuondoka bila kuwabariki na watoto pia, kwa sababu wapo wameshatoka shule wote wapo, hebu bariki familia. Akaja kijana wa kwanza akaombewa akaondoka, akaja wa pili akaondoka, wakabaki mabinti ambao nao wawili. Wa kwanza akaombewa akawa analia akaondoka. Yeye alikuwa wa mwisho. Uone Mungu alivyo ajabu. Yeye alikuwa wa mwisho kuombewa.
Okay.
So wakati mchungaji ameenda tu kumshika kichwa, hapo ndo vichekesho zote vikaanzia hapo hapo. Akaanza kupiga kelele, piga kelele, piga kelele, baadaye akaanguka. Kuanguka sasa, baada ya mchungaji kuomba sana, akauliza nyinyi kina nani? Ndo akataja jina la mtu ambaye sitataka kumtaja wa huko kijijini.
Ni ndugu au ni mtu jirani?
Ni ndugu upande wa baba.
Okay.
Kwa akamtaja, mimi ni fulani na huyu anatakiwa kuwa malikia na vitu kama hivyo vingi vingi. Kwa akalopoka pale vitu vingi. Akasema nyie hamniwezi, na wewe mtumishi wewe ndio una kielele. Kwanza tulikuona toka unakuja tukakuzuia, lakini hukutaka kusikia, umefika hapa, nani amekuruhusu?
Yeah.
Kwa hiyo akawa anaongea mambo mengi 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 mengi. Kwa akasema, akamtangazia mpaka mtumishi, tutakuonyesha, wewe si ndio unajifanya kielele, unataka kutuchukulia mtu wetu, huyu anatakiwa kuwa malikia na vitu vingi kama hivyo. So baadaye akawa amemuombea, akawa amezinduka, akarudi kawaida. Basi tukaomba pale maombi ya kufunga, akawa ameondoka. Lakini mtumishi alivyoondoka pia hakuwahi kurudi. Tukasikia tu anaumwa, simu zetu akawa hapokei, aliyemuombea siku hiyo.
Mtumishi aliyeomba siku hiyo. Yeah.
Lakini baadaye baada ya miezi 6 ndo tukampata, akasema niliugua sana, karibu kufa. Yaani nilifika sehemu mpaka kila mtu ananikimbia hospitali. Maana nilifika sehemu sasa natoka damu puani, mdomoni, sijitambui. Kila mtu akija anasema huyu ni wakufa, mwacheni tu. Lakini anasema aliendelea kuomba, aliendelea kufunga, Mungu akamkomboa akawa sawa.
Kuugua kwake kulisababishwa na nini?
Kuugua kwake kulisababishwa na huyu mtoto, kwa sababu baadaye tena alitamka.
Okay.
Alivyokuja tena mchungaji huyo tena akaja akasema nimerudi. Ah, umerudi. Tulikupiga tukakuuguza, hujasikia tu, bado unarudi. Unajua wewe una king'ang'anizi sana. Kwa hiyo tukagundua kumbe ugonjwa wake huyu pasta ulikuwa ni unatokana na binti yetu.
Okay. Sawa, hilo ni siku hiyo ambako alikuja kuombewa. Ndio ilikuwa vitu vingine ni vipi? Maisha mengine yaliendaje ambayo ya binti huyu kaanza kugundua kama kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki.
Maisha kwanza alivyoombewa ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka 2021 alivyoombewa na huyu mchungaji. Baadaye mule ndani tuka kama tumepigwa sijui bombuazi, tukaacha kusali, tukaacha yani mambo ya wokovu tukaacha, yani tukawa kama vile tupo tu, kulala tunalala bila kuomba hivyo. Sasa ilipofika mwezi wa 12, kwanza mwezi wa 9 alifanya mtihani wa la 7. Mwezi wa 11 matokeo yakatoka, akawa amefeli. Sasa ile ikawa inatuumiza sana kwa sababu mimi nilikuwa nagombana naye sana kwenye kusoma. Alikuwa hataki kabisa kusoma. Yaani ukimwambia kaa hapa kusoma, alafu unaweza ukampa hesabu ya kujumlisha tu rahisi, labda namba 4 una 1240 jumlisha ngapi? Anafanya leo. Lakini hesabu hiyo hiyo ukirudia kesho yake anakosa. Hajui hata alikuwa amefanya nini, hajui kabisa.
Okay.
Kwa hiyo nikawa namkazania kusoma, naona kama hayumo. Kwa hiyo alivyofeli nikaanza kumwambia, wewe nilikuwa nakwambia usome hutaki, unaona matokeo yake sasa tunakupeleka wapi, bado mdogo wewe. Angalau ungefaulu ukaingia sekondari, ukapeleka hiyo miaka 4, angalau hata ukifeli form 4 tunaweza tukakutafutia hata ufundi. Sasa hivi bado you are still young, tunakupeleka wapi?
Ndio.
Kwa siku moja akawa anafanya makosa sasa. Makosa yake ni ya kujirudia hivyo hivyo.
Yeah.
Siku moja akawa ameniharibia kingamuzi cha TV.
Tukakasirika sana kwa sababu tushakataa mambo ya kuchezea chezea umeme, tukampiga. Sasa wakati nampiga tena nikapata hasira, nikamwambia sasa umefeli, unatufanya sisi tunahangaika kutafuta tunakupeleka wapi sasa? Sasa wakati namchapa vile namgombeza kwamba umefeli tu, sasa tunakupeleka wapi? Tukashangaa tu anaropoka. Sio mimi nilipewa adhabu. Kwa hiyo alivyosema hivyo, sisi kama wazazi tukaona hapana, tusiendelee kumpiga, tutumie hekima ili tujue huyu aliyempa adhabu ni nani.